Tunasema corona, si kuna ugonjwa tunalaumiwa. Sasa kwanza namshangaa naye tulaumu. Dunia nzima ina corona. Kwa hiyo unaacha kwako unakuja kutulaumu sisi. Kwa hiyo anayetulaumu kwanza ajipange vizuri. Ana wajibu wa kisheria na kimamlaka kutulaumu. Kila mtu apambane na hali yake brother. Sisi tuko vizuri, tumerudi michezoni, hakuna mtu kaanguka kwenye michezo. Tunakwenda madisco, kuna mtu kaanguka disco. Maana unajua dhana moja ya corona ni kwamba huwezi kuificha. Hii ndio Tanzania wengi tunasahau, tunajazwa hofu, tunataka kupelekwa ambako watu wana ajenda zao nyingine. Tulifunga sisi michezo, tulifunga sisi matamasha, tulifanya nini? Tumerudi, tunacheza, tunakutana, tunafanya nini? Watu wanaendelea na maisha yao. Unaambiwa bwana nyinyi hapana. Nyinyi mna tatizo, mnaficha. Unaweza kuficha corona? Si watu wangeanguka tu, sio? Mikutano hii ya press mimi nafanya kila siku. Tunakwenda kwenye miradi huko, tungeanguka. Ingawa na mimi mkaniambia kwamba nimelazwa Muhimbili. Yaani watu wanalazimisha tukuwe na, yaani mtu akiona Watanzania wametulia hana furaha. Na nyinyi sasa mnakosa furaha vile vile. Kwa hiyo mimi nasema msimamo wa serikali ni ule ule. Sisi kama taifa hatuwezi kusema Tanzania hakuna corona. Watu wanasafiri, wanaingia, wanarudi, wanapimwa. Kwa hiyo hatuwezi kujazana hofu kama vile yani, kwanza mnajua takwimu kwamba ugonjwa wa kwanza kuua Tanzania ni upi? Jamaa akasema malaria, mwingine unaofuata. Kwa nini watu hawaulizi takwimu za malaria kila siku? Tuache Watanzania kupigwa na kupewa hofu zisizokuwa na msingi. Na niwamalizie kabisa, hata hiyo chanjo mnayoita waendelee kujaribu. Yaani ndio kwanza unajaribu dawa. Hapa nani yuko tayari kujaribiwa nimletee hiyo chanjo? Brother, uko tayari? Make useme tukujaribu kama utapona au utafanyaje.
Siwezi kujaribiwa mpaka iwe proof kwamba.
Basi nakushukuru bwana. Nashukuru umemaliza mchezo. Sasa Mtanzania utakuta umekusanya mambo, hamsemi chanjo hamtaki. Hapana. Kwanza Tanzania ina historia sisi ya kutengeneza chanjo yetu sisi wenyewe. Na watafiti wetu hata kwenye hili wako kazini wanafanya, na sisi tunatafuta chanjo vile vile. Sasa brother, hata chanjo ukuuliza, lakini msimamo pia ni huo. Waendelee kuwajaribu wengine, ikikubalika kama brother alivyosema. Katumia neno mzigo. Mzigo ukikubalika, basi tutaona namna ya sisi pia kunufaika, kwa sababu kwenye clinical, kwenye mambo ya science lazima ufanye sampling, si ndio? Kwa hiyo watibu hao watu watakaopona, na sisi kama kuna shida huko mbele tutaona tunafanyaje. Kwa hiyo brother, swala la naye tulaumu muulize kwanza, yeye anatulaumu sisi, kwake kuna wangapi? Hali ikoje? Kuna watu wanaanguka kila siku huko, afu wanaamka anasema Tanzania hawasemi kuna nini kwenye nchi yao. Tuambie kwanza kwako, si ndio? Huo ndio msimamo wa serikali. Lakini kama nilivyosema, huu ni ugonjwa ambao unaathiri kutokana na maingiliano ya watu. Kwa hiyo Tanzania tumetoa mwongozo, ziko hospitali, vituo vimetengwa. Ukijisikia una dalili za corona, tafadhali wahi ukapimwe uone hali yako. Lakini sasa usije ukaenda corona tu ukaacha kupima ukimwi, ukaacha kupimwa malaria. Watu wana matatizo ya moyo siku hizi hawapimi, watu wana mapresha, wana pneumonia, vyote vimeachwa. Kila mtu anasema COVID. Kwa hiyo tukapime afya zetu, tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee kuzingatia masuala mengine ya kiafya. Lakini sisi kama nchi mpaka sasa ugonjwa huu tumeudhibiti na tunashukuru kwenye jamii haujasambaa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na kukitokea changamoto zaidi, Wizara ya Afya itaendelea kutoa mwongozo wa nini cha kufanya.